Mimi naitwa Ernest Flavian Mushi, ni mkazi wa Arusha na ni shabiki wa Yanga kindakindaki. Leo hii katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid walikuwa na hii mechi ya Ihefu na Yanga. Sisi ni mashabiki wa Yanga, tumekuja uwanjani, tumekatiwa tiketi. Baada ya kukatiwa tiketi, tunashangaa milango imefungwa, lakini tunajua kabisa kwamba uongozi wa uwanja unajua idadi ya watu ambao wanastahili kukaa kwenye uwanja, lakini inashangaza wakate tiketi zaidi ya idadi ya watu ambao wanastahili kuingia kwenye uwanja huu. Kwa hiyo tumelipa tiketi za 20,000 20,000 ni kama hizi hapa, then tunaambiwa kwamba tiketi haturuhusiwi kurudisha wala haitumiki tena, na baada ya mechi ndio basi tena hazitumiki. Lakini tunaomba uongozi wa uwanja au uongozi wa serikali TFF waingilie kati hii swala, watu warudishiwe pesa zao, watu warudishiwe pesa zao, kwa sababu walikuwa wanajua idadi ya watu wanaotakiwa kuingia kwenye uwanja huu, lakini hawakukata tiketi kufuatana na idadi ya watu. Sasa watu wengi wamebaki, watu wengi wanadai pesa. Sisi tunahitaji pesa zetu, tunahitaji pesa zirudishwe. TFF waingilie kati na mkuu wa mkoa wa Arusha Makonda aingilie kati, kwa sababu sisi ni wakazi wa Arusha tunateseka. Hatuwezekani kitu kama hiki, kwa sababu huu ni wizi wa wazi wazi, huu ni wizi wa wazi wazi. Kama walikuwa wanajua kwamba idadi ya watu imetosheleza ndani, wangeliacha kuendelea kukata tiketi, lakini wameendelea kukata tiketi, then tunarudi kwenda kuwadai pesa zetu, wanatuambia eti uwanja umejaa, haturuhusiwi kuingia tena ndani na milango ikafungwa. Sasa hiyo ni haiwezekani, haiwezekani kabisa. Tu tunaomba uongozi ikiwezekana basi waingilie kati, TFF, mkuu wa mkoa wa Arusha washirikiane, tuambiwe tutapata wapi pesa zetu sisi.
Mimi naitwa Flavian Ernest Mushi, ni mkazi wa Arusha, na mimi nilikuwa nataka kusema kwamba mimi na babangu tuliwahi asubuhi, tulikaa kwenye foleni ndefu ya kupata tiketi za kuja kwenye mpira wa Yanga na Ihefu. Sasa japokuwa tulisubiri muda mrefu kwenye tiketi, tena tukaja kwenye mechi tukasubiri muda mrefu kabla ya kuingia, lakini ilivyofika mida saa 8 mchana mageti akafungwa baada ya tiketi kutolewa kwa watu, mageti akafungwa na bado polisi wakaja, tukapigwa virungu, tukaambiwa uwanja umejaa, hatuwezi tena kuona mechi. Kwa hivyo tumelipia tiketi za 20,000 20,000, mimi na babangu, na bado hatujapata nafasi ya kuona mechi. Na kwangu mimi ilikuwa inaenda kwa mara yangu ya kwanza kuingia stadium, nilikuwa sijawahi kuingia stadium. Kwa hivyo nilikuwa nimeshafurahi kuanzia asubuhi kuingia, lakini sijapata nafasi hiyo. Sasa nilikuwa naomba serikali ishughulikie jambo hilo.
Timu kama Yanga inapokuja hapa Arusha au inapokuja au inakwenda mahali popote, watuwekee utaratibu mzuri, kwa sababu leo umetokea mparangano hapo, sijui kupigania getini sijui na nini. Waangalie namna ya kurahisisha ile huduma, kukagua tiketi kwa wakati, kuruhusu washabiki waingie kwa wakati, kwa sababu inaelekea kuleta vurugu, kwa sababu utaratibu leo kukaa vizuri hapo gate, hapo nani VIPC hapo pametokea mparangano hadi askari anarusha mawe. Kile kitu kilikuwa kinaumiza sana.
Yaani mimi hata sitaki kukumbuka. Nimeshuhudia Yanga, nimeipenda sana Yanga. Yaani Yanga mimi naipenda kutoka moyoni. Yaani hapa ingefungwa mimi sijui ningelala wapi. Nisingeweza kulala nyumbani.
Wakati wanatangaza kwamba Yanga anakuja Arusha, kwako wewe ulipokea vipi?
Nilipokea kwa furaha sana. Yaani nilienjoy sana kwa sababu ni muda mrefu sana Arusha kucheza mpira wa Yanga. Mechi kama hii ilikuwa tamu sana. Tumeisubiri kwa hamu. Mashabiki wamejaa sana kama mlivyoona.
Kwa hakika
Kwa hiyo wajue kwamba wachezaji tunawapenda, wazidi kutuburudisha zaidi. Karibuni sana Arusha.
Ah,
tumepokea vizuri kwa sababu timu yetu imefanya vizuri. Tunamshukuru Engineer Hersi Said, amefanya vizuri kwa sababu jicho lake limekuwa kama la tai. Yaani kwenye usajili aliofanya, yaani ameangalia mbali, tofauti na marafiki zetu ametuletea hapa Manzoki kuja kupiga naye picha, amekuja ameondoka. Sasa siasa za mpira sio nzuri, na siasa za mpira ndio hii aibu ambayo wanatuletea hapa. Ndio maana unaona kwamba sasa hivi wanajutia, kwa sababu tunaambiwa kuna bilioni 20 za usajili, lakini ni siasa. Hatuoni mchezaji mwenye thamani ya milioni 20, 30, hatuone nani, hatuone wachezaji. Lakini sisi tunashukuru kwa timu yetu hapa ilipofikia. Tunashukuru kwa wachezaji wazawa wameperform kupitia wachezaji wa nje. Tunashukuru hata wachezaji wa nje wameonyesha ushirikiano mzuri kwa wachezaji wazawa kupata timu ya taifa mwaka kesho. Mimi nashukuru Engineer Hersi Said, azidi kupambana, azidi kuongeza bidii.
Hii adha ya leo hatutakutana nayo tena. Na pia nilikuwa naomba kitu kingine, timu kama Yanga inapokuja hapa Arusha au inapokuja au inakwenda mahali popote, watuwekee utaratibu mzuri, kwa sababu leo umetokea mparangano hapo, sijui kupigania getini sijui na nini. Waangalie namna ya kurahisisha ile huduma, kukagua tiketi kwa wakati, kuruhusu washabiki waingie kwa wakati, kwa sababu inaelekea kuleta vurugu, kwa sababu utaratibu leo kukaa vizuri hapo gate, hapo nani VIPC hapo pametokea mparangano hadi askari anarusha mawe, kile kitu kilikuwa kinaumiza sana.
Okay.
Lakini kama akija na gadi mbovu mbovu, ili tumuone huruma kule kwenye ligi, kwanza hakikishe anamaliza nafasi ya pili, asimruhusu Kolo kwenda nafasi ya pili. Kama akimruhusu Kolo kwenda nafasi ya pili, Azam akimruhusu Kolo kwenda nafasi ya pili, Manyara tunaenda kumpiga zile tano. Yaani mmemisi zile tano zetu. Kwa nadhani kama atamaliza kwenye msimamo wa pili, kipigo chake kinaweza kawa na cha gadi fulani hivi cha wastani. Lakini sasa Kolo akimruhusu pale ligi imeisha. Kolo wa pili anaenda kupoteana Manyara. Unajua Manyara ndo mule mule ndugu yangu. Tukutane Manyara. Umemwona kwanza Stephane Aziz Ki. Mmemtukana sana. Azizi amechoka. Yeah, Azizi afanyiwagi substitution, mchezaji mkubwa hata kama amechoka.